Lakini kuna swali la Nasibu JR ambaye naye kwa sasa hayupo hapa.
Yes. NJ. Yes.
Nini kilitokea na nini ambacho kipo mpaka sasa?
Unajua kiukweli kwa sababu mzazi mwenzangu yeye hajaamua kuliweka bayana. So wakati mwingine mimi kuliweka bayana naweza silete picha nzuri.
Sawa.
Lakini kiukweli hatuko pamoja na mimi na Tanasha tuko pamoja kwa sababu anajua yani kuna sababu ziko ndani ambazo nafikiri zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu na uwezo wake yeye.
Wewe na Tanasha sasa.
So kiroho safi tukasema pengine labda tunahitaji tupeane space au pengine kila mtu anahitaji kuchukua njia yake. So tukaongea kiustaarabu tuki vizuri, lakini halihusishwi na kufumaniana. Kwa sababu kuna mtu analiandika eti kufumania, mimi hajawahi kunifumania. Nafikiri katika mahusiano ambayo nilikuwa nimetulia sana. Of course nyuma nilikuwa na mambo yangu ya kiujana mengi.
Ndio.
Yeye nilivyoanzana na Tanasha nilivyokuwa naye kiukweli kuna ujana wangu wote uliweka mfukoni. So halihusishi na kufumaniana kabisa. Yaani kuna mambo tu makubaliano ambayo ya kifamilia kama familia katika kumove, yani tunatengenezaje future yetu ya kesho. Hapo kwa kuna makubaliano yanapishana sasa hapo. Mwenzangu anataka hivi, mimi nataka hivi. Yeye anataka hivi, kwa hatukutane katikati.
Yaani mkutani katikati.
Nikasema pengine kila mtu anatakiwa atafakari aangalie kama je, njia ipi tunapaswa kuchukua. Kwa nafikiri ndio ikawa iko hivyo. Kwa kiroho safi tu kila mtu aka upande wake kwanza. Mungu kama akipanga, labda kama amepanga tu yote tena tukaote tena, lakini kama hajapanga basi ndio itakuwa hivyo tumesha.
Lakini.